Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili tunaangalia mada ya umoja na wingi wa nomino. Basi siku ya leo tutaweza kuangalia umoja na wingi wa nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi. Nami kama mwalimu wenu nina matarajio ya kwamba kufikia mwisho wa kipindi hiki mwanafunzi angalau utaweza kutaja nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya ki-vi. Vile vile utaweza kutunga sentensi kutumia nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi. Basi natumai tuko tayari. Ningependa tuweze kupata mifano ya nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi. Basi mifano hizi tutaweza kuzipata katika hali ya umoja, kisha upande huu tupate kwenye hali ya wingi. Tutaweza kuzitambua nomino hizi kwenye hali ya umoja na wingi. Nomino ya kwanza ambayo huwa inapatikana kwenye ngeli ya ki-vi tuna kiti. Tuna kiti. Vile vile tuna kiatu. Tutaweza kupata wingi wa nomino hizi masaa machache. Kisha tuna chungu. Nne, tuna chuma. Tano, tuna kitabu. Sita, tuna kiota. Vile vile tuna choo. Kisha tuna kioo na kadhalika. Natumai baada ya kupata wingi wa nomino hizi nawe utaweza kupata mifano kadha wa kadha. Basi tuanze kupata wingi wa nomino hizi. Tuna kiti. Nini wingi wa kiti? Basi kiti tunapata viti. Kisha tuna kiatu, tunapata viatu. Kiatu, viatu. Chungu ni vyungu. Wingi wa chungu ni vyungu. Basi wingi wa chuma itakuwa nini? Wingi wa chungu ni vyungu. Je, wingi wa chuma itakuwa nini? Basi wingi wa chuma ni vyuma. Tuna kitabu, vitabu. Basi tuna kiota. Ni nini wingi wa kiota? Baada ya kupata kwamba kitabu ni vitabu, basi kiota itakuwa viota. Kisha tuna choo. Choo kikiwa kimoja, vikiwa zaidi ni vyoo. Vyoo. Kisha tuna kioo. Je, ni nini wingi wa kioo? Basi kioo wingi wake ni vioo. Aha. Basi natumai kufikia pale utaweza kutambua mifano tofauti tofauti ambayo inatumia ngeli ya ki-vi. Basi baada ya hapa ningependa tupate mafungu ya sentensi ama mafungu ya maneno ambayo itakuwa imehusishwa na ngeli ya ki-vi. Basi tutaweza kupata mafungu ya maneno ambayo yanahusika na ngeli ya ki-vi. Basi fungu la kwanza kuna kinu kizuri. Kinu kizuri. Basi tutaweza kuiweka fungu hili kwenye hali ya wingi. Kinu kizuri ni ipo katika hali ya umoja. Basi kinu ni vinu. Vinu vizuri. Kisha pili tuna kiatu cha samawati. Kiatu cha samawati.
Basi pale tuna viatu vya samawati. Fungu la tatu tuna kitabu kidogo. Kitabu kidogo. Pale wingi wa kitabu ni vitabu, kwa hivyo tuna vitabu vidogo. Hebu tuweze kuelewa namna ya kutumia ki na vi. Ningependa tuanze kufafanua namna ki hutumika pale. Basi ki hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Mwanzoni mwa kitenzi kwenye hali ya umoja. Nayo vi vile vile hutumika mwanzoni mwa kitenzi. Mwanzoni mwa kitenzi kwenye hali ya wingi. Basi tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna ki, vi hutumika mwanzoni mwa vitenzi. Mifano katika sentensi. Kumbuka mifano hizi tutaweza kuziandika katika hali ya umoja na vile vile hali ya wingi. Sentensi ya kwanza, kitabu kitanunuliwa kesho. Kitabu kitanunuliwa kesho. Basi wingi wa kitabu ni vitabu, kwa hivyo tuna vitabu vitanunuliwa kesho. Basi pale tuna kitenzi ambacho ni kitanunuliwa na vitanunuliwa. Basi pale ki, vi imeweza kuwakilishwa. Sentensi ya pili tuna kibuyu kimeoshwa. Kibuyu kimeoshwa katika hali ya umoja. Kwenye wingi ni vibuyu vimeoshwa. Basi pale tuna ki ambayo imetumika kuwakilisha kwamba iko katika hali ya umoja na vimeoshwa kuonyesha kwamba ni hali ya wingi. Mfano wa tatu wa sentensi, kinu kizuri kitatumika. Kinu kizuri kitatumika. Kinu kizuri kitatumika ni sentensi ambayo iko katika hali ya umoja. Wingi wa kinu ni vinu. Kwa hivyo vinu vizuri vitatumika. Pale kuna kitenzi ambacho ni kitatumika na vitatumika. Pale ngeli ya kivi imeweza kuwakilishwa vyema. Kisha tuna sentensi ya nne ambayo choo kisafi kinapendeza. Choo kisafi kinapendeza. Kisha wingi wa choo, kumbuka, ni vyoo. Kwa hivyo vyoo visafi vinapendeza. Basi pale tuna kinapendeza ambayo imewakilishwa kwamba sentensi hiyo iko katika hali ya umoja. Choo kisafi kinapendeza. Basi pale tuna ki ambayo imeweza kutueleza kwamba sentensi hii iko katika hali ya umoja. Basi wingi wa choo, kumbuka, ni vyoo, kisafi ni visafi, kinapendeza vinapendeza. Basi pale tuna vi ambayo imeweza kuwakilisha ngeli ya kivi ambayo imeweza kutuonyesha kwamba sentensi hii iko katika hali ya wingi. Basi kufikia pale natumai tutakuwa tumeweza kufahamu ama kufikia yale matarajio ambayo niliweza kueleza hapo awali ya kwamba mwisho wa somo hili uweze Kutunga sentensi kwa kutumia ngeli ya ki-vi. Vile vile uweze kutambua nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi, na vile vile uweze kuzungumza lugha ambayo ni rasmi wakati ambapo unataja nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi. Basi baada ya hapa tutaweza kulifanya zoezi letu la leo. Basi zoezi la leo utaandika wingi wa mafungu haya. Kwanza ni kitabu kidogo, pili chumba kidogo, tatu kizazi kijacho, nne kinu kikubwa na mwisho kiraka cheusi. Basi andika wingi wa mafungu haya. Basi natumai kufikia pale utakuwa umeweza kuelewa somo hili ambalo tumeweza kujifunza, umoja na wingi wa nomino. Hasa kabisa tumeweza kuangalia nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya ki-vi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asante sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema.